Yo, what's up? Mimi naitwa Mbuzi la Kibembe, toto la Lembe. Bwana, mimi nilikuwa nakuomba tu kitu kimoja kwamba tuko na Tanganyika TV. Iko kwenye kila platform yoyote ambayo unaijua. Inatakiwa uende tu ukasubscribe as YouTube, follow pages za Instagram, follow TikTok, kwa sababu wasanii wote wa Kibembe utakuwa unawaona hapa Tanganyika TV na Mbuzi la Kibembe ushaniona.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Hii ni TV yako ambayo inakuwa nakupa update mbalimbali. Na kwa siku ya leo mpenzi mtazamaji, tuna exclusive interview ambako tulimpokea Mbuzi la Kibembe, mwanamuziki kutoka hapo katika nchi ya Tanzania, ila kwa sasa yuko hapa Baraka. Tunasema ayawi ayawi leo yamekuwa na tunaye na tutakwenda kuongea naye mambo mengi ya sasa kuhusiana na ujio wake hapa katika mji wa Baraka na sehemu zingine ambako ataenda tarafani Fizi. Mimi ni Safari Almas, nyuma kamera ni Abubakari Saidi. Vipi bro?
Fresh.
Nakuaje?
Namshukuru Mungu niko poa.
Vipi safari?
Safari tunamshukuru Mungu tumefika salama. Sema tu unajua njia za huko kwetu lakini tushazoea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumefika salama.
Vipi mapokezi yalikuwa vipi?
Mapokezi namshukuru Mungu kwa sababu sio mabaya, kwa sababu waandaaji wameandaa vizuri. Unajua hata ukiwa msanii mchanga ukikutana na watu ambao wameandaa kitu chako vizuri, wakikipa thamani tu, lazima mapokezi yatakuwa mazuri. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme tu shukrani kwa waandaaji wa show hii. Wamejiandaa vizuri, tulipofika watu walikuwa wengi, vibe kama lote. Kwa kikubwa mimi niseme tu shukrani kwa waandaaji kwa sababu unajua mimi ni mgeni huko. Hata kama tu kama kina nani, lakini lazima ufanyiwe maandalizi ili watu wakuchukulie kwa serious. Kwa hiyo nawashukuru watu walioandaa haya mapokezi kwangu.
Asante sana. Na imani si mara ya kwanza wewe kuwasili DRC ya sasa hapa Baraka. Labda unaona tofauti uko vipi hasa awamu hii ambao umewasili?
Tofauti uko pale kwa sababu awamu zote nilizokuja sikuwa nimeandaa mimi. Yaani kuna kipindi nilikuja kwa sababu ya mama, kuna kipindi nikaja kwa sababu ya kampeni, vitu kama hivyo. Ina maana ndio tofauti. Tofauti sasa kwa leo nimekuja mimi kama mimi nimekuja nimejiandaa vya kutosha kwa sababu watu wa huku wengi wananionaga tu nafanya matukio yangu kule kule nyumbani, lakini kwa performance ambazo mimi nakuwa nazo bado hawajawahi kuziona. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwamba tofauti utakuwa mwingi kwa sababu nimejiandaa vya kutosha.
Na labda watu watarajie nini katika show yako hii ambayo tunaweza tukasema ni mara ya kwanza wewe kuandaa mwenyewe?
Watu wajiandae tu energy kwa sababu Nyago ni mtu ambaye ana vibe, energy itakuwa nyingi ya kutosha. Kikubwa tu maandalizi ya pale nitakapofanyia show yakiwa mazuri, basi watu wataenjoy sana. Kwa sababu katika wasanii ambao wanakuwa na energy ya kutosha, katika wasanii wa Bembe mimi nasemaga mimi ni namba moja kwa sababu najiamini nilivyo. Kwa hiyo kubwa tu watu wanipe muda leo wajae, waje tu enjoy na mimi watapenda. Yeah.
Ya, kuna watu ambao wanakuwa wanajiuliza kwa level ambayo Nyago amefikia kwa sasa, si msanii tena wa kuishi kambini, ni msanii huenda labda angeishi Dar es Salaam na eneo zingine. Hizi kauli unazipokea vipi?
Na ni kweli watu hawaongei vibaya, lakini unajua ningekuwa hata nafanyia muziki hapa Baraka, ningekuwa na uhuru wa kufanya vitu vingi sana. Lakini ukimbizi unamfanya Nyago asiweze kufanya vitu vingine kwa uhuru. Kwa hiyo tuko kwenye nchi ya watu, sio ya watu, sio yetu, kuna muda tunajifanya ni ya kwetu kwa sababu mimi kama mimi nimezaliwa pale, nimekulia pale, nimeweza kufanya muziki pale na watu wa pale wananisupport kama mtoto wao. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme tu kwamba bado tuko kwenye harakati zile za kutafuta njia yetu. Naamini njia ikikubali na Mungu akibless, tutatoka pale, tutaweza kufanya sehemu nyingine. Kwa wale watu ambao wao wanaona kama bado udogo mbona kama anajirudisha nyuma, wasione kama anajirudisha nyuma, bali ni sehemu nakoishi ndio inanifanya mimi nirudi nyuma. Kwa sababu kule ukitaka kutoka pale unatakiwa kufuata process nyingi. Kwa sababu mimi katika wasanii wa Kibembe ambao wamefanya vitu ambavyo kwamba mtu mwingine hawezi kuvifanya, mimi nimefanya. Mimi nimeingia training, niko kambini. Nimefanya vitu vingi, niko kambini. Kwa hiyo kikubwa kuna vitu bado na viseti, inaomba miaka, mwaka, tunaweza tukafanya vitu vikubwa kwa sababu toka nilipoanza mpaka muda huu ndo huu mwaka ndo nimekuja kufanya watu Tanzania nzima watu wawe wananizungumzia mimi. Kwa hiyo kikubwa bado tu kwenye zile zile harakati za kujitafuta. Kikubwa tukipata njia tutatoka pale, lakini mimi napendaga kusema tu Wabembe to the world. Yaani mimi sitaki sana kujitoa kwenye Wabembe. Nataka tu niendelee kuwa wa Wabembe. Sababu naamini Wabembe wengi wako nyuma yangu ndio wananifanya mimi niwe hivi. Yeah.
Na labda tukianzia hapo kwenye Bembe to the World, wengi wanasema kwamba Nyago ungebadili huenda labda lugha ya kuongea ama ya kuweza kuimba, kwa hiyo Kibembe itakuwa ni kama inakuzuia na inakufungia njia. Hii ikoje?
Watu mbona tunaimba Kizulu, tunaimba Kizulu, tunaimba Kinigeria.
Sema sawa, Kinigeria ni nchi nzima ndio inaongea Kinigeria. Sisi ni kuanzia Fizi kushuka hivi. Na sehemu tofauti tofauti, kwa sababu Wabembe wako sehemu tofauti tofauti. Lakini mimi naamini kwamba Kibembe ni lugha ambayo kwamba mtu yoyote akisikia, Kibembe ni tofauti na Kia, no, kuna yani Kibembe ukitaka kukisikiliza unaweza kukisikiliza kwa wimbo, kwa sababu melodi zake yani unaweza kukuta kama sauti kama wa Nigeria, kwa sababu bakombe bayake, yani ukisikia unasema ah, mbona kama kuna ladha fulani hivi, kwa sababu mpaka muda huu kuna watu wanaimba Kibembe, wanaimba ngoma ambazo nimezimba kwa Kibembe. Kwa hiyo kikubwa tu kubadilisha lugha yangu siwezi, na kujitoa kwenye ubembe siwezi. Kikubwa tu watu endelee kunisikiliza kwenye Kibembe, wale ambao wanaendelea kunisupport, lakini hapo hapo tutakuwa tunafanya na ngoma za lugha tofauti tofauti, kwa sababu hatuwezi tu tukafikisha ujumbe wetu kwa Kibembe.
Na labda kwenye jina lako hili la Mbuzi la Kibembe, hili lilitokana na nini?
Yeye ni God. Yaani msanii wa muda wote wa Kibembe. Kwa sababu mimi toka nimeanza nishawahi kulinganishwa na wasanii wengi, nishafanywa vitu vingi. Yaani labda kuna stori zangu nyingi labda watu wa huko hawazipati, lakini mimi mpaka naanza kujiita God kwa sababu mimi na vitu vingi ambavyo nishavitengeneza. Kama mimi, kama mziki wa hapa, mziki wa kule kwetu kwanza kusikiliza, walianza kusikiliza kwenye Gwagude. Sasa Gwagude aliwatengeneza wale wasanii wa Gwagude ni mimi. Alifanya ngoma zote ambazo unasikiaga kule zina hiti huku ni mimi. Kwa hiyo nikaona kwa sababu madogo na wenyewe wakitoka kwenye mkono wangu wanaanza ile kujisifu mara nini, nikaona ngoja tu nijiite mbuzi la Kibembe, na mara goat ni kitu cha muda wote kwa Kiingereza. Kwa hiyo nikaona mtu nitoe ile goat, sio najiita goat, niwe najiita mbuzi la Kibembe. Kwa hiyo mimi najiita msanii wa muda wote, yani muda wote nitakuwa vile nilivyo tu. Yeah.
Ukiangalia kambini kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. Challenge iko vipi pale ukiangalia wewe na wasanii wengi?
Challenge ni ngumu kwa sababu kila msanii anataka amzidi Nyago. Yaani msanii yote kambini anatakaga amzidi Nyago. Sasa ina maana mimi ndo nakuwa na challenge kubwa kwa sababu msanii yote akianza leo, yeye challenge yake ya kwanza ni kuangalia kwanza Nyago anafanya nini. Na ndio kitu kinachowarudisha sana nyuma kwa sababu wengi wao wanamtizama Nyago. Sasa mimi siwatizame wao, mimi natizama naweza kufikishaje muziki wetu wa Kibembe mbali. Ndio mimi ninavyotizama mimi. Kwa hiyo wote wangekuwa na malengo kama kwangu, tungekuwa na challenge kubwa, lakini mimi challenge zao naziona za kawaida kwa sababu wao wananitizama mimi. Lakini wangekuwa wanafanya kitu kwa sababu tupeleke lugha yetu mbali, tungekuwa tushafika mbali. Ndio maana hata na hawa wasanii ambao wanafanya huko kina Belame kina nani, hawaangalii kufikisha muziki wao mbali. Wanaangalia sisi tu, sisi ni fulani tu. Kuna muda wanaigamia sana Uvira. Uvira na watu wao. Hakuna mtu wa Uvira anaweza kuja kujipiga kifuani tu kwamba Belame ni wa kwetu. Lazima ndugu zako Wabembe ndio wajipige kifuani, fulani wetu, msanii wetu. Kwa hiyo tu tunatizama kwanza sisi kwanza, kwa sababu hata wale kina Diamond walianza kutizama kwanza Tanzania yetu. Kwa hiyo kikubwa na sisi tu tunajitizama kwanza sisi, tutafika mbali. Kwa sababu mimi mpaka Tanzania anze kunifuatilia, ilinifuatilia kwa sababu kwanza ile kujiona mbona jamaa anajikubali sana, kwao ni wapi? Ndio kaanza kunifuatilia. Kwa kikubwa wasanii zile challenge zipo, lakini challenge zao hazinipi mimi changamoto. Wao ndio wana changamoto na mimi, kwa sababu mimi nafikiria vitu ambavyo wao walikuwa wafikiri mimi kama nitafanya. Yeah.
Na labda ngoma yako ambayo ulikwenda kuiachia hivi karibuni ambayo inakwenda kwa jina la It Is My Time, hii ilikupa namna gani ama ilikuwa namna gani kwa upande wako? Imefungua milango ama kuna chochote ambacho umekiona kutokana na ngoma hii?
It Is My Time ni ngoma ambayo imefungua milango yangu sana. It Is My Time ni ngoma ambayo imenipeleka mbali sana. It Is My Time ni ngoma ambayo kwamba nitabaki kuwa ngoma ya historia kwa Nyago na kwa Wabembe wote, kwa sababu mpaka sasa hivi nikikwambia vitu ambavyo tunavifanya kule nyumbani, kila msanii wa nyumbani wanamtizama. Kila msanii wa nyumbani sasa hivi anafuatiliwa.
Sasa TikTok
TikTok, Instagram, kwa sababu huku kwenu mnatakaga kufanya, huku kwenu mnafuatiliaga sana Facebook. Kule sasa Instagram, TikTok watu wanafuatilia sana. Kwa kikubwa unajikuta kwamba tukifanya kitu kule kinakuwa kikubwa sana, hata Tanzania nzima inakuwa inatufuatilia. Na ndio maana inakuwa inatupa hata sisi changamoto. Unaona? Kwa kikubwa niseme tu It Is My Time ni ngoma ambayo kwamba mtu yoyote ilimfungulia milango, kwa sababu mle mimi najieleza. Ana mimi ni Mkongomani, ni mkimbizi katika kambi ya Nyarugusu Tanzania. Ndoto yangu mimi ni kuwa hivi hivi. Yaani zile ndoto ambazo mimi ninazo zinazunguka katika watu wengi. Kwa hiyo It Is My Time ni ngoma ambayo imefungua vitu vingi sana. Nikisema nivieleze hapa mzee, imenifungulia connection nyingi, kwa sababu mimi sasa hivi na connection nyingi kibao.
tulikuona hata kwa Madi pale
Yeah, kwa sababu unajua It Is My Time, yani sijui nikwambiaje. It Is My Time ni ngoma ambayo kwamba mtu yoyote akisikiliza, akikaa, unajua ni ngoma ambayo kwamba ina udunia, yani ni ngoma ambayo kwamba ladha zake za duniani.
na kijiji fulani.
Kwa hiyo kikubwa niseme tu ni ngoma ambayo kwamba mimi siwezi kuielezea, lakini imenifungulia vitu vingi sana. Yeah.
Ya, ukiangalia ngoma hiyo iliweza kutamba sana na ni ngoma ambayo inapendwa sana, na ukiangalia kunakuwa na ugumu hasa kwa baadhi ya wasanii akishatoa ngoma ambayo inaiti Ngoma nyingine ambayo itakuwa kuipindua ili inakuwa ni vigumu. Wewe hivi unaona kabisa kuna ngoma nyingine ambayo utakwenda kuitoa na inakuja kupindua hii It Is My Time kutokana na ilivyofanya katika platform mbalimbali?
Mimi sio mara yangu ya kwanza kutoa hit song. Mimi na It Is My Time ni ngoma ambayo imeenda kwa watu tofauti na jamii yangu.
Ila It Is My Time ni kali bana.
Lakini mimi sio mara yangu kwanza kufanya hit song. Hit song nishafanya nyingi sana. Ngoma ambazo zimehiti, ngoma ambazo yani za kuandikiana, bana wewe imba hivi, fanya hichi. Nishafanya vitu vingi. Kwa hiyo kubwa mimi kiniambia tu kwamba It Is My Time ndio ngoma ambayo kwamba siwezi kuweza kufanya ngoma kama It Is My Time. Mimi ile history ambayo nimefanya na Chino, ningeiachia muda huu ingekuwa kubwa kama It Is My Time. Lakini kwa sababu tuliziachia ngoma ambazo yani zote zilikuwa ni ngoma kubwa, zote tukaziachia kwa pamoja. Maana zilikuwa zina watu wa kuishukulia sana history kubwa sana, lakini na yenyewe ni ngoma kubwa. Tuachane na history. Watu tunaingia mwaka mpya, huu mwaka nita release sana ngoma sana za wasanii wangu. Mwaka unaokuja tutaachia mangoma mengine makubwa, watu watasikiliza. Kikubwa tu It Is My Time imetufungulia njia. Hatuwezi kuja kuilinganisha na ngoma nyingine, lakini imetufungulia njia. Ni sasa na mtu mwambie bana, hii ndio ngoma imekutoa wewe. Kwa mimi, kwa ndugu zangu wa Bembe, kuna ndugu zangu wengine hawajui It Is My Time. Kwa ndugu zangu wa Bembe wanajua ngoma zangu ambazo yani It Is My Time nyingine hawaimbi hata. Lakini It Is My Time ukienda kuambia wabongo, wabongo ndo wanajua It Is My Time ni nini. Kwa hiyo hawezi kuambia ngoma zingine tofauti na It Is My Time. Na maana kila ngoma zangu zinakuwa na watu tofauti tofauti. Kuna ngoma mzee ndo watanijua, kuna ngoma vijana, kuna ngoma watu walevi ndo watanijua. Hivyo ndio vilivyo. Kwa hiyo kikubwa It Is My Time, kuna ngoma nyingi zinakuja, lakini It Is My Time ni ngoma ambayo imenifungulia njia kwa watu tofauti na jamii yangu. Yeah.
Lakini ukiangalia kuna baadhi ya maneno sasa watu wanakuwa wanashusha comment, ukiangalia kwenye session comment kwamba ngoma ile si wewe ambayo uliandika, sijui Nyago hawezi akaandika hivi, mashairi ni makali sana. Kipi unacha kuambia watazamaji?
Sasa mimi ile ngoma mimi naona ni mashairi ya kawaida sana. Sema tu unajua Mungu akibariki kitu amekibariki.
Ila makali.
Kwa sababu nikikwambia nilivyoiandika my nationality. Yaani najieleza kweli. Kweli hicho ni kitu cha mtu kufikiria sana. Si najieleza tu mimi ni mtu fulani.
Sasa lugha ambayo ulitumia mle ndani sijui Kizungu.
Yaani Kiingereza unajua mimi nilikuwa nimeandika kwa Kiswahili. Sasa yani nilivyokuwa naandika kwa Kiswahili lakini nilikuwa na malengo yangu nataka nilikuwa nishapata tu ile it is my time to go internationally ndio nilikuwa nimepata. Na nikaweka na ile oh nikitaka ili kuja studio. Pale tulikuwa tumeweka nyingine ile tulikuwa kama ni ago kwa gomeki ilikuwa kadude tulikuwa tumekaweka tu pale. Acha nenda nilikuwa nimeweka. Lakini baada ya pale nikawa nimeandika hii verse, ikawa nikawa naziandika kwa Kiswahili. Sasa kuna dogo wangu anaitwa Janja. Yeye amesoma sana Kiingereza. Sasa nilikuwa namueleza mimi nataka hivi, yani nataka niimbe mimi ni Mkongomani, naishi katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Ndoto yangu ni kuipeleka Bembe to the world. Ndio yule dogo akawa anarekebisha anakuambia my nationality is Congolese. I'm refugee from Tanzania. Unaona, don't leave me, kaongeza ile don't leave me. Yani Mungu usiniachie.
Yaani yeye alibadilisha tu maneno.
Yani aliweka tu maneno. Na sio yeye tu, walikuwa wengi studio, akaweka tu maneno lakini melody, uandishi ni mimi. Ile give me power papa God. Kwanza yeye kurekebisha na kurekebisha. Kwa sababu nilikuwa nimeandika ni maneno ya kawaida sana kwa Kiingereza. Give me power papa, protect me papa God, fire them. Yani vitu vya kawaida. Kwa kikubwa tu niseme kwamba studio session inakuwa na vitu vingi. Unaweza kuwa na watu tofauti tofauti. Huyu akakusaidia hichi, akakusaidia hichi, lakini kwa Nyago kwanza wasanii wengi huwaga wananiogopa. Mimi ukiingia studio na mimi lazima uwe kama na ile yani off, huwezi kunipa neno lako. Utakuwa labda nikimpa hivi atakataa. Neno la kiki kubwa, unajua mtu akisema eti amefanya kitu, mwache na yeye apate risk pale ulipo. Lakini kikubwa hakuna msanii yoyote pale nyumbani ambaye anaweza kujipiga kifuani kuniandikia. Sababu mimi nina ngoma nyingi sana ambazo nimeziandika za wasanii wengi. Yeah.
Na ukiangalia kulikuwa na challenge ambayo mlikuwa nafanyishwa nyinyi na Follow Bugatti. Kuna muda kabisa mlishindanishwa na mkafikia hadi kutoa
Mpaka muda huu, usinitoe mpaka muda huu.
mkafikia hadi kutoa ngoma. Ila watu wanasema kwamba wewe kutoa naye ngoma ni kama ilimzimisha fulani hivi. Yaani kuna kama figisu fulani ambayo ulifanya kwake mpaka leo iko kama down hivi, tofauti na wewe.
Follow hajazima. Follow hata muda huu ukimtoa kule umlete hapa atakuwa ni Follow yule yule. Lakini kikubwa unajua msanii anatakiwa uwe naishi. Kuishi ni kazi zako. Unaona, yani vile unavyoendelea kutoa kazi ndio unaendelea kuishi. Lakini muda huu muulize mtoto yote, unamjua Follow? Atakwambia namjua Follow. Ina maana Follow hajatoa kazi ambazo zina hit kama za kwangu. Tulipotoa naye kazi ile ilikuwa kazi ya kwa sababu ile channel yake alipataga matatizo ya channel. Mabosi wetu, unajua mabosi wetu wa Marekani walimzingua. Ikataka sasa unajua mimi ni ule ni mdogo wangu. Watu sema hawajuagi hilo lakini acha tuachane naye. Nikasema tufanye kazi, yeye mwenyewe kwanza ni kipindi hicho nilikuwa Kongo. Brother, mimi nataka ukija tufanye kazi. Alinifuata na mwingine brother yake ambaye yuko Marekani. Anambia fresh boss, mbili basi nikija tupange tufanyeje. Sasa mimi nikamwambia bana, hapa ukitaka kufanya kazi Inatakiwa tufanye kazi ambayo kwamba tutakuwa kama tunabebana kwenye kazi.
Yeah.
Kwa sababu tukifanya kazi tu kwamba tuimbe, watu watakuja kutuona, mbona watu wako serious, wakati watu wanatujua sisi ni watu ambao tuna competition fulani. Kwa hiyo tukaja tukafanya kazi, tulivyofanya ile kazi ya channel yake ilikuwa kubwa. Na hata hapo aliacha kazi zingine zikawa kubwa. Na mimi nikaanza kuachia, lakini ile mtu akija kuniambia tu kwamba mimi kufanya naye kazi ndio nimefanya full lazima. Na full mimi nasemaga full lazima ni msanii ambaye yupo muda wote kwa Wabembe. Sasa uniambie Sadi Baba hajazima, Wabembe wanamjua, sema Sadi Baba atoi kazi ambazo Wabembe wanazozipenda. Ina maana kuna muda wewe msanii unatakiwa uupdate kichwa chako. Sasa hivi wasanii watu wanataka, sisi tulianza na Maigwa Gude. Tukaimba mwawemo, tukaimba mangoma ambayo kwamba mtu kiasikiliza sasa hivi utasema ah, mbona zamani alikuwa anaimba upumbavu.
Yeah.
Lakini sasa hivi tunaimba Might is my time. Ina maana msanii unatakiwa siku inavyokuja unaenda na wakati wako.
Na kwenda na wakati.
Sasa hivi watu wana maala, yani hivyo hivyo nenda na hivyo vitu. Kwa kikubwa wasanii update, na ndio kitu ambacho kinamshusha mdogo wangu Follow. Update kichwa chake. Yaani bado anachukulia kwamba mimi ni yule yule wa zamani. Sasa ukichukua yule yule wa zamani na watu wenyewe wanaendelea kuchukulia wa zamani. Sasa na mashabiki walivyo wana zile desturi za kumute mtu. Yaani wewe utajua tu fulani yupo, lakini hawana ule muda wa kutafuta tena kazi zako. Ndio mashabiki walivyo. Kwa hiyo kikubwa Follow yupo, competition ya mimi na yeye bado ipo, kule nyumbani bado ipo, hata huko kwenu. Mimi kuna muda bana nikipita sehemu wananiambia wewe mbona Follow. Kwa hiyo napenda zile competition kwa sababu mimi napendaga watu kunikompare na mtu mwingine, kwa sababu ile kunikompare mimi ndio inanipa mimi challenge ya kutengeneza vitu vikubwa. Kwa hiyo kikubwa tu yupo. Sema tu nilichokifanya kilikuwa sio level zao. Ile kutoka unaingia trending unafanya hivi ndio watu wengi wakawa wanaona ile yani ile competition, lakini naamini mtu yoyote anaweza kufanya akikaa chini akituliza kichwa chake na atengeneze kazi, kwa sababu muda wote sasa hivi Tanzania inatufuatilia sisi. Inaangalia kambini wasanii wa kambini wanafanya nini, inaangalia kina Nyago wamefanya nini, kwa sababu sasa hivi tunaitwa kina Nyago wanafanya nini. Kwa hiyo kikubwa watu tu watu wa kazi, na mdogo wangu aendelee kupambana tu kazi. Mimi naamini uwezo wake, msanii mzuri na atafanya vizuri. Yeah.
Yeah, ukiangalia kuna baadhi ya wasanii ambao ni wa pale TZ sasa Nyarugusu, wanakuwa wanafanya wakishaenda tu Ulaya, wakishaenda Marekani, wanakuwa wanazima, wanaacha kabisa muziki. Hivi tutegemee Nyago kwa kuwa na uko kambini, siku moja ukienda utazima, ndio tutaacha kufuatilia, utaingia katika mishi nyingine.
Mimi siwezi kuweza kujitabiria maisha baadaye, lakini mtu ambaye anazima ni yule mtu ambaye ni mvivu wa kufikiria kazi. Mimi Nyago waga sio mvivu wa kufikiria kazi. Mimi naweza kukwambia hapa sasa hivi mniambie bana wasanii wa Baraka waje wote ambao wanakuja, ambao hata hawana majina makubwa, wanipe tu, sina wiki moja hapa, kama na wiki moja tuna wiki moja hapa, tutafanya kama siku tatu Kwenye hizi siku tatu nne waje wasanii tuingie studio kali ambapo producer awe tu mkali. Sitaki wasanii wakali, nataka tu producer mkali aje tutengeneze kazi moja. Mimi niwasimamie tu hao wasanii, kama watakuwa wawili, kama watakuwa watatu, na mimi niwe humo ndani, au niwape tu Zoom nisifanye. Kufanya na Zoom nikae chini nitengeneze kitu cha hit song na walete video wa shoot na tu upload hiyo video, afu mimi niondoke, afu utakuja kuniambia baadaye kama mtu baki na mastaa wawili hapa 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 Baraka. Kwa kikubwa mimi ni msanii kwamba ukiniambia tu kwamba nikienda Marekani nitaenda kuzima, mimi naona kama mtu tu anatengeneza zile, kwa sababu unajua kila wengi walienda. Kuna Avri, kuna kina Moda. Na sasa Moda ndo watu wengi wanalalamika sana, lakini
Yeah. Mbali kwa napendwa sana.
alikuwa anapendwa sana. Kwa hiyo kikubwa watu unajua nini? Ni uvivu, kwa sababu hata Moda njia zake za yeye kutoboa zilikuwa ni za hivyo hivyo tu. Yaani yeye unalazimisha lazimisha. Kwa hiyo sasa huyo mtu akienda kupata hela lazima ajisahau. Kwa hiyo kikubwa, lakini nina kazi naye. Nadhani wiki hii au wiki inayofuata nitaachia kazi ya mimi. Yeye ndo ataachia kwa sababu ni collaborate. Yeah, tufanya collaboration. Kwa hiyo kikubwa yeye ndo ataachia kazi, na fikiri siku hizi tu mtaona kazi ya mimi na Moda. Kwa hiyo kikubwa kwa mimi kwenda kuzima ni hapana, kwa sababu mimi kichwa changu kina vitu vingi sana. Madini hapo kibao. Kwa hiyo kikubwa watu wategemee lolote kutoka kwa Nyago. Mimi sio ule msanii kwamba tu kwamba kwanza nikipata hela ndo nitakuwa msanii mkali sana.
Yeah.
Sana.
Na labda ushirikiano wenu uko vipi na wasanii wa DRC, Uvira, Baraka na sehemu nyingine?
Ndio kitu ambacho niliongea na mtu ambaye amenileta, nilimwambia kwamba anatakiwa aache na ni unajua mimi sio yule msanii, mimi sikuwagi msanii wa kujikuta kuta sana. Ni watu wanavyonichukulia kwenye mitandao na nilivyo ni vitu tofauti. Mimi natakaga ni tuache tunaoneshana bana, hapa Baraka unatakiwa kufanya, kwa sababu tukiwa wasanii wengi wa Kibembe njia yetu ya kwenda duniani ni ndogo sana. Unajua wasanii wa huku wana nafasi kubwa kuliko sisi. Sisi tuna nafasi ndogo kwa sababu gani? Tukifanya kitu kwanza inatakiwa tukaripoti, tukafanye hivi ndio ufanye kitu fulani. Lakini sasa wako na uhuru. Na maana mtu anaweza kufanya ngoma yote kahiti hapa ikafika mpaka Kinshasa kule na akaenda kufanya vitu vikubwa, akafanya simu zote zile. Lakini sasa sisi naomba process ya vitu vingi. Kwa kikubwa kwa msanii ambaye wasanii ambao kwa hapa wakipata muda waje tu. Mimi yani wasimchukulie tu kwamba acha wasinichukulie kama wasanii wengine wanavyokujaga.
Mimi mpaka muda natamani nitoke nje nikawatafute tu. Yaani mimi natakaga muda wote tuache, nikifika sehemu niache kitu ambacho kwamba watu wakisema fulani alifika hapa akaja ametuonesha hichi hichi na hichi na hichi, kwa sababu bado wana ile kuimba ya kizamani. Ukisikia ngoma, kwa sababu mimi nafuatiliaga sana ngoma za Wabembe. Mimi nasikia ngoma hapa, nasikiaga ngoma za wasanii wengi sana. Lakini ule uimbaji wao ule ndio unatufanya sisi tunazidi kurudi nyuma, kwa sababu nikikuletea mwanamke wa Kibembe ambaye anaimba hapa, nikuwekee na Zuu hapa, nimwambie Zuu imba na wewe imba, huyu mwanamke wa Kibembe hapa ambaye yuko hapa baadaye utampiga. Kwa sababu utasikia gisa anavyoimba na Zuu anavyoimba, unasema ah, mbona huyu anaimba tofauti, kwa sababu yeye huyu bado anatengeneza zile melody za zamani. Kwa kikubwa sisi tukikaa chini, nikikaa nao chini, nitaonyesha bana muziki wa sasa hivi hauko hivi, hapa tunatakiwa tufanye hivi. Production, producer anatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi. Na wakigusa tu kidogo, hapa kuna wasanii wengi tu wazuri, kwa sababu mimi naamini Wakongomani kwenye vitu vya kuimba tuko mbali sana. Kwa kikubwa tu watu wa Baraka, kama kuna mtu yoyote, kama mna connection zao, tukimaliza show waje tutengeneze chochote, niwaoneshe bana hichi ni hivi ni hivi ni hivi. Wasio ni ile kibaridi, mimi ni ndugu yao, mbembe mwenzao. Ustaa usitufanye sisi tujisahau, mimi sina goli ustaa kujisahau. Yoyote aje tuongee, tufanye kazi. Sio tu tufanye kazi, asiniogope kwamba nitamlipa Nyago, kwa sababu naamini hana hela za kunilipa. Ukija tu kwamba utanilipa, una hela za kunilipa. Tusaidiane bana, tufanye hichi, tufanye hichi, tufanye kazi. Ni hilo tu.
Na labda kwa kumalizia, una kipi cha kuambia mashabiki zako kuhusiana na show na umejiandaje vipi leo?
Mashabiki zangu kuhusiana na show, Mbuzi la Kibembe niko vizuri. Energy ipo ya kutosha. Sema jana tu nilikuwa tu na, kwa sababu nilikuwa na yani safari, unajua hiyo njia ni mbaya sana. Kwa hiyo kikubwa kwa leo nishapumzika na mzigo ni leo. Kwa hiyo kikubwa waje kwa wingi wamuone msanii wao. Waone tofauti wangu na wasanii wengine. Sababu mimi nataka tu nionyeshe tofauti wangu, watu waelewe kwamba ukiwa na perform unafanya hichi, unafanya hichi, utakifanya hichi. Hivyo tu mimi natakaga tu, mimi kikubwa mimi natakaga niwe mwalimu, yani niwe naonesha. Mimi sitakaga ni ile sifa, mimi nataka ni tu nionyeshe bana, hichi tunatakiwa tufanye hichi, hichi tufanye hivi. Ndio maana mimi vitu vyangu vingi ni kama ninaelimisha watu. Kwa hiyo kubwa tu watu waje, mashabiki zangu wajiandae, waje tu enjoy, watu wote ambao wanapenda muziki wa Kibembe, mashabiki wa Baraka Flava, waje tu enjoy kwa sababu kuna vingi watajifunza sana. Yeah.
Ya, na labda neno kwa mashabiki na watazamaji wa Tanganyika TV.
Mashabiki wa Tanganyika TV, mimi naitwa Mbuzi la Kibembe, nimependa sana hapa nyumbani kukuta kuna media kubwa kama Tanganyika TV. Kwa kikubwa watu wa nyumbani ambao tutakutana interview, support Tanganyika TV kwa sababu hivi ndio vitu vya nyumbani. Tuendelee kuvisupport, naamini ukisupport Tanganyika TV ni kama mmemsupport Nyago, mmemsupport msanii mwingine, kwa sababu hapa bado kuna wasanii wachanga ambao wanahitaji support yenu nyinyi. Kwa hiyo kubwa tuendelee kuisupport Tanganyika TV kwa sababu izidi kukuza watu wengine. Hivi na nyinyi mnakuwa mnakuza vipaji.
Sana.
Basi nitashukuru sana kama mtakuwa na watu ambao mnawakuza hapa.
Asante, tunakushukuru kwa muda wako.
Shukrani mzee wangu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.